Katika kuunga mkono sera ya elimu bure nchini, diwani kata ya Milanzi Mheshimiwa Frank Lupimo ametekeleza ahadi yake ya kusomesha watoto wanaotokea katika kila kijiji katani kwake na kufikia idadi ya watoto watano kwa kuwanunulia mahitaji yote muhimu yanayotakiwa kuanza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kalangasa.
Mimi ni Frank Lupimo Blongo, ni diwani wa kata ya Milanzi. Nimefika hapa sekondari ya Kalangasa nikiwa na wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza, wala ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Watoto hao niliahidi wakati nilipokuwa kwenye kampeni kwamba nitakuwa nawasaidia watoto watano kila mwaka wanaoingia kidato cha kwanza. Maana yake kwa ajili ya kuwapatia mahitaji yote ya msingi yanayohitajika, uniform, viatu pamoja na madawati na vitu vingine vya msingi. Kwa hiyo kwa sababu tuliwaahidi wananchi, tumeamua kutekeleza.
Baada ya zoezi hilo la kukabidhiana watoto hao, mwalimu mkuu shule ya sekondari Kalangasa alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Mwalimu Wile Peter, ni mkuu wa shule ya sekondari Kalangasa. Leo hii tumempokea Mheshimiwa diwani wetu wa kata, Mheshimiwa Frank Lupimo. Amefika hapa shuleni kuja kuwaleta wanafunzi ambao waliahidi kwamba atawasomesha kwa kuwapatia mahitaji ya msingi watakapokuwa wanajiunga na kidato cha kwanza. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa diwani.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo, wazazi na walezi wa watoto hao hawakusita kuonyesha shauku na furaha yao kwa kile kilichofanywa na diwani huyo. Nao walikuwa na haya ya kusema.
Emmanuel Colonel Kapele, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kalangasa. Kwa niaba ya bodi ya shule na walimu, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa diwani kwa kuliona hili la kuamua kuwasaidia hawa watoto kubeba mzigo huu. Natoa shukrani sana.
Jina naitwa Alex Sankala. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa hamasa hii aliyotoa. Vivyo hivyo ni jambo la heri sana, na kwangu mimi ni kama maajabu, haijawahi tokea Mheshimiwa Diwani yeyote katika kata hii ya Milanzi kufanya jambo kama hili. Jambo hili la kuwasomesha wanafunzi ni mara yangu ya kwanza tu tangia nilivyozaliwa ndo nimeona kwa mara ya leo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Milanzi katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Justin Boniface Ngozi, mwenyekiti wa CCM kata ya Milanzi. Nampongeza mheshimiwa diwani wangu kwa sababu haya aliyaahidi na mpaka alivyoahidi na leo hii anatekeleza kwa watoto wetu hawa ambao wazazi wao ni wale ambao wapo kwenye hali duni.
Wanafunzi waliopata nafasi hiyo wamemhakikishia Mheshimiwa diwani kuitumia nafasi hiyo aliyoipata vizuri ili kuweza kutimiza malengo yao.
Kwa jina naitwa Beatrice Wechungula, natokea kijiji cha Mlanda. Furaha nilionayo kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kiwango alichojitolea kutusomesha sisi wanafunzi. Sikutegemea kuja hapa shule, ila Mwenyezi Mungu amefanya kitu kikubwa sana. Mimi niwepo hapa shule. Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kunileta hapa shule, na Mungu ambariki. Mheshimiwa Diwani, tafanya vizuri kwenye masomo yangu, sitaacha shule wala kufeli.
Nikiripoti kutoka maeneo ya shule ya sekondari Kalangasa, ni mimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.